Lakini iko shida ambayo Aziz Ki anaijua ipo ndani ya klabu, na hiyo ndio inaweza ikamchelewesha asiende honeymoon au akaenda, itategemea ataamua vipi. Na hii sio kwa Aziz Ki tu, hii shida Yanga iko kwa Aziz Ki, iko kwa Pacome Zouzoua, iko kwa Clatous Chota Chama. Ushindani wa namba Yanga ni mkubwa kwa wachezaji wanaocheza eneo la ushambuliaji. Kwa mfano, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ukimwambia pale anaweza akakubalia akae mechi mbili nje au mechi moja ipite hajacheza. Hakuna anayesikia raha.
Ndio maana Pacome kuna kipindi alikuwa anaumwa lakini akalazimisha kucheza.
Na wanaokompiti ni hao hao. Namba anayocheza Aziz Ki anaweza kucheza Chama, anaweza kucheza Pacome Zouzoua. Namba anayocheza Chama anaweza kucheza Pacome Zouzoua, anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Na Max naye ndio uchezaji wake kama ya Okwasi. Maxi Mpia naye anacheza kama Kibaka, anacheza kama leo nisipocheza vizuri nitakimbizwa na watu hapa, wananchi wakinikamata wataniua. Kwa hiyo anavyocheza anacheza kana kwamba kesho hatocheza tena. Na ndio maana umemwona Max katoka kwenye majeraha, lakini mwangalie performance yake kwenye mechi alizozicheza.
Yeah.
Karudi mechi yake ya kwanza kutoka kwenye majeraha, mechi ya ligi. Max Nzengeli aliingia akitokea sabu, akaenda akawa man of the match. Alisababisha penati na akaassist goli la Kennedy Musonda. Mechi iliyopita, baada ya mechi ile ilipokuja mechi ambayo alitoka Yanga na ushindi wa goli 6, ikaja mechi nyingine Yanga ametoka sare ya JKT. Mechi iliyofuata, mechi ya mwisho ni mechi dhidi ya KMC ambayo Max amefunga.
Mhm.
Mnajua kwa nini Max kuna wakati mechi ya KMC ilifika anashindwa kutoa pasi, sehemu za kutoa pasi analazimisha kufunga? Ni kwa sababu anataka kutengeneza assurance kwa mwalimu kwamba nina uwezo wa kuisaidia timu.